We are in the month of praise.
Tupo katika mwezi wa sifa.
One of the dangerous aspects of life
Moja ya kitu hatari sana katika maisha
is to touch somebody
ni kumgusa mtu,
who is a God praiser.
mtu ambaye anamsifu Mungu.
He said, let the people praise you.
Anasema na watu wakusifu e Bwana,
Let the high praises be in your mouth
sababisha furaha kuu zitoke vinywani mwao,
and a two-edged sword in your hand
na upanga ukatao kuwili mkononi mwako,
to execute vengeance, to execute punishment,
kwa ajili ya kuachilia visasi, kwa ajili ya kuachilia mapigo,
to execute judgment upon the king and the earthen.
kuachilia hukumu kwa wafalme na mataifa.
He says, this privilege have the saints that praises God.
Anasema thawabu hizi zipo kwa watakatifu wanaomsifu Mungu.
Psalms 149,
Zaburi ya 149 mstari wa 6 mpaka wa 9.
verse 6 to 9. When you praise God,
Unapomsifu Mungu,
when you worship God, God rises against your troublers, against your tormentors, against your afflictors, based on what it is written.
unapomwabudu Mungu, Mungu anainuka dhidi ya wanaokutesa, dhidi ya wanaokutesa, dhidi ya wanaokunyanyasa, kulingana na kilichoandikwa.
If you want to enforce whatever that is written,
Kama unataka kuthurutisha chochote ambacho kimeandikwa,
just praise God.
msifu Mungu tu.
You know, it is the will of God for you to prosper.
Unajua ni mpango wa Mungu kwa wewe kufanikiwa,
And the spirit of poverty are seated on you.
na roho ya umaskini imekukalia.
Just praise him.
Msifu Mungu tu,
And God will judge that spirit
na Mungu ataihukumu hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya umaskini.
of poverty. Today, I want to bring the word of God very briefly unto us.
Leo hii nataka kuleta neno la Mungu kwa kifupi sana kwetu,
How to receive healing and deliverance.
namna ya kupokea uponyaji na kufunguliwa.
How to receive healing and deliverance.
Namna ya kupokea uponyaji na kufunguliwa.
Matthew chapter 8,
Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
verse 1 to 3. As Jesus was descending from a mountain,
Yesu alipokuwa anashuka kutoka mlimani,
there came a leper
akaja mkoma
who fell before his feet
ambaye alimwangukia chini ya miguu yake
and washed him.
na akamwabudu, na akamwabudu.
And washed him. And he asked Jesus,
Na akamuuliza Yesu,
will you cleanse me?
je, utanitakasa?
And Jesus said, I will.
Na Yesu akamwambia, nitakutakasa.
And he cleansed him.
Na akamtakasa.
After this man
Baada ya huyu bwana, baada ya kumwabudu Yesu, Yesu akamsafisha
had washed Jesus, Jesus cleansed him from his leprosy.
dhidi ya ukoma alikuwa nao.
Praise and worship engenders supernatural healing.
Sifa na kuabudu uachilia uponyaji wa kiungu.
If you have any kind of sickness
Kama una ugonjwa wowote ule
that has refused to go, today as you praise God, that sickness is going in the name of Jesus.
ambao umekataa kuondoka, leo unavyomsifu Mungu, huo ugonjwa unaondoka katika jina la Yesu.
I say in the mighty name of Jesus.
Nasema katika jina uwezo la Yesu.
Mark chapter 5,
Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza.
verse 1. As Jesus was going through certain place,
Yesu alipokuwa anatembea sehemu fulani,
there appeared a man that was demonized.
akatokea mtu ambaye alikuwa amejaa mapepo,
A man that was living in the tomb all his life.
mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini miaka yote,
A man that was cutting himself day and night.
mtu ambaye alikuwa anajikata mwenyewe usiku na mchana,
A man that could not be set free.
mtu ambaye hakuweza kuwekwa huru,
The man that could be bound by chains and could break the chains.
mtu ambaye alikuwa anafungwa na minyororo na anakata ile minyororo.
There was no solution because of the demons that they are sent in his direction.
Hapakuwa na jawabu kwa sababu ya mapepo ambaye alitumwa katika uelekeo wake.
They have sent certain kind of demons in your life.
Wametuma aina fulani ya mapepo kwenye maisha yako.
You have done all the doables.
Umefanya kila unachokiweza kukifanya, umeenda kila sehemu,
You have gone everywhere. There is no solution.
hakuna jawabu.
Today, there shall be a solution.
Leo hii patakuwa na jawabu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uwezo la Yesu.
The Bible says that when that demonized man had seen Jesus
Biblia inasema yule mtu aliyojaa mapepo alipomwona Yesu kwa mbali,
from afar, he ran unto him and he fell on his feet
akamkimbilia na akaanguka chini ya miguu yake
and he began to worship him.
na akaanza kumwabudu Yesu.
He began to worship him.
Akaanza kumwabudu Yesu.
And Jesus rebuked the demons.
Na Yesu akamkemea yule pepo.
There were legions of demons.
Anasema palikuwa na kikundi cha mapepo, na yale mapepo yote
And all of them were cast out.
yaliondolewa.
The good news is that man, when he worshipped Jesus, all the demons were eliminated.
Habari njema ni kwamba yule bwana alipomwabudu Yesu, mapepo yote yaliondolewa.
The bad news is that man that was demonized
Habari mbaya ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa amejaa mapepo,
was a chorister.
mwanakwaya,
He saw Jesus from afar.
alimwona Yesu kwa mbali,
He came and worshipped him.
akaja na akamwabudu.
He was a worshiper.
Alikuwa ni mtu anayemwabudu Mungu, lakini upande mwingine alikuwa amejaa mapepo.
But on the other side, a lot of demons. This is how many Christians are.
Hii ndio jinsi Wakristo wengi walivyo,
They are worshippers of God, but plenty of demons.
wanamwabudu Mungu lakini mapepo mengi, mapepo ya uongo, mapepo ya kusengenya, kunungunika, kulalamika.
Demons of lying, backbiting, murmuring, complaining.
Tunaweza kumsifu Mungu wetu.
Every sickness in your body, every spirit in your life, every incurable sickness, every incurable disease shall be eliminated.
Kila ugonjwa kwenye mwili wako, kila roho katika maisha yako, kila roho, magonjwa yasiyotibika, kila ugonjwa usiotibika utaondolewa.
You cannot praise God and be bound.
Uweze kumsifu Mungu na ukafungwa.
You cannot praise God and be afflicted.
Uweze kumsifu Mungu na ukateswa.
You cannot praise God in spirit and in truth.
Uweze kumsifu Mungu katika kweli na roho, na Mungu asikutembelee.
And God does not visit you. When you praise God, His power visits you.
Unapomsifu Mungu, nguvu zake zinakutembelea.
When you praise God, His hand reaches you.
Unapomsifu Mungu, mkono wake unakufikia.
When you praise God, Satan cannot stay.
Unapomsifu Mungu, shetani hawezi kukaa.
Where they praise God indeed,
Pale wanapomwabudu Mungu kwa kweli,
devils don't stay.
mapepo hayakai.
They praised Jesus one day.
Walimsifu Yesu siku moja,
They praised him and praised him.
walimsifu na kumsifu.
They praised him, praised him with their vitenges, with their whistles, with their trumpets.
Miti ya wakanya na vitenge vyao, wakafilimbi zao na tarumbeta zao, wakaweka nguo Yesu apite.
They put some stuffs on the road. And Jesus entered into the temple.
Na Yesu akaingia hekaluni
And he began to clear the temple.
na akaanza kulisafisha hekalu.
We are the temple of the Holy Spirit.
Sisi ni hekalu za Roho Mtakatifu.
Every sickness in your body
Kila ugonjwa katika maisha yako leo hii utaondolewa, utaondolewa, utaondolewa.
today shall be cleared. Shall be cleared. Shall be cleared. God is not finished with us yet.
Mungu bado hajamaliza na sisi,
He is still releasing money to us.
bado anaachilia fedha kwetu.
As we praise God today,
Tunapokwenda kumsifu Mungu leo hii,
anyone that has your money
yoyote ambaye ana fedha zako atakwenda kuziachilia.
is going to release it. I say it's going to release it.
Nasema atakwenda kuziachilia.
I say it's going to release it.
Nasema atakwenda kuziachilia.
I say he is going to release it.
Nasema atakwenda kuachilia
In the mighty name of Jesus.
katika jina uwezo la Yesu.
I decree and I declare every form of sickness in your body that is incurable, it is cast today in the name of Jesus.
Natangaza na kutamka kila aina ya ugonjwa katika mwili wako ambao hutibiki unaondoka leo katika jina la Yesu.
I command that tumor to disappear in the name of Jesus.
Naamuru wa uvimbe uondoke katika jina la Yesu.
I command that power of darkness molesting your destiny, molesting your life, molesting your family, to lose its power in the name of Jesus.
Naamuru nguvu za giza inayotesa hatima yako, inayotesa maisha yako, inayotesa familia yako, iachilie nguvu zake katika jina la Yesu.
Every force of darkness resisting your progress, resisting your breakthroughs, resisting your promotion, resisting your advancement, it is averted.
Kila nguvu za giza inazuia mipenyo yako, inazuia kuinuliwa kwako, inazuia kusonga kwako mbele, imeondolewa, imeondolewa, imeondolewa
It is averted. It is averted in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.